Sasa narejea katika habari ile ya awali ambayo inasema waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira January Makamba ametoa wito kwa wananchi kupanda miti ya kuni na biashara ili kumaliza tatizo la uchomaji wa mkaa pamoja na kutumia miti ya asili. Makamba amezungumza hayo na wananchi katika kijiji cha Lubanda wilayani Ileje mkoani Songwe, ambapo pamoja na mambo mengine Waziri Makamba amewataka wananchi hao kupanda miti ili kutunza mazingira na kujiinua kiuchumi.
Kwamba watu wananufaika, watu wanauza mbao huko njiani, watu wanauza nguzo. Kwa kuna fursa kubwa sana ya uchumi wa miti. Serikali ya wilaya imeweka utaratibu wa upandaji wa miti kwenye kila kijiji, kila kitongoji, kila kata. Nawapongeza kwa sababu malengo yale ni mazuri. Naomba niwaambie wenzangu Wanaileje, mtu unaweza kujikomboa kimaisha kwa kilimo cha miti, lakini kilimo cha miti kinachozingatia hifadhi ya mazingira.
Waziri Makamba amewahimiza wananchi kutochafua vyanzo vya maji pamoja na kuchepusha mito, kwani kufanya hivyo ni kinyume na sheria.
Huduma nzuri zaidi. Sasa huku kwetu tuna changamoto za mazingira kama tatu. Ya kwanza ni uchafuzi wa vyanzo vya mito. Kule chini maji yanayotiririka kwenye baadhi ya maeneo ni mekundu kabisa, na sisi tunaokaa kwenye vyanzo vya maji ni muhimu kutambua kwamba kuna wengine kule chini wanatumia maji haya yanayoanzia kwetu. Tatizo la pili, kuna uchepushaji wa mito. Nimeona barabarani kuna watu kabisa wametengeneza mto mpya, wametengeneza mfereji. Ule mto unaotiririka katika asili yake umeondolewa, umepelekwa pembeni, huyu kachukua maji huku, huyu kachukua maji huku. Ile ni dhambi ya kimazingira, lakini pia ni kinyume cha sheria. Lakini nataka niwaambie kwamba kwa utaratibu ule sheria sasa itachukua mkondo wake.
Waziri Makamba anaendelea na ziara yake katika mikoa mbalimbali nchini ili kuona athari za mabadiliko ya tabia nchi na shughuli za kibinadamu zinavyoathiri mazingira.